Tena usiku unaenda wapi shuali?
Sasa swali gani ya ujinga unauliza na wewe?
Ati swali ya ujinga tena.
Wewe kwani unajua sasa time yako ni wanaume huko nje kwa video wanaangalia mpira. Uone games zinaendelea kila mahali.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sasa hivi wanaume wako kama mimi sasa kule kwa videos wanaangalia games. Sasa nataka nilale hapo nikifanya wakati game nzuri inaendelea sasa. Unajua sasa tumefika final. Yes, nilala hapo waniache kuangalia game wakati wenzangu wanaangalia games. Usiulize tena swali kama hiyo siku nyingine ya ujinga.
Babe, shuali unaniacha peke yangu kwa nyumba enda kuangalia mpira.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote,
Kwani umeboeka na bibi?
Kwani nimekuacha nje ya nyumba? Siko kwa nyumba kuna kitu itakupata hapa. Mimi sitakosa kuangalia game ya maana juu ya mwanamke. Hiyo ni upuzi sana. Wewe si ulale pale. Sasa nikosa kuangalia game juu ya mwanamke ati juu yako wewe.
This man.
Mimi niangalie game na wenzangu.
E dey smoke igbo.
Babe, kwani unanichukulia aje seriously?
Babe, saa hizi ni masaa ya kazi. Nimechelewa. Sasa ni time ya wenyewe, eh?
Akitu nikuulize, una usiku venye unatoka ukirudi unaenda job, mi nifanya aje aki?
sisi hatuna nguvu,
Wewe
Ndio ukinifanyia hivyo kila siku kweli.
sisi hatuna nguvu yoyote.
Aki tangu tu mpira ianze kwa hii nyumba unashinda ukinionyesha madharau.
nimekwambia sasa ni masaa ya wenyewe ya kazi. Nimechelewa. Unataka nifutwe kazi?
Ah ah.
Hebu fanya hivi, kama kuna kitu cha kuniambia utanipigia simu.
Si hivyo, aki polisi tena.
Wetin be this?
Unipigia simu tuongee, sasa ni masaa ya kazi.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Babe, really?
You will move out of this house.
Chai.
What?
This man.
E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp.
Kwani saa hii ni saa ngapi unarudi kwa hii nyumba shuali?
Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbavu.
Eh? Shuali, unichukulia tu kama bibi yako. Saa hii ni saa 6 usiku ndo unarudi kwa nyumba, mimi ndo wewe nimelala, eh?
Sasa bibi vitu gani? Kwani kurudi kwa nyumba yangu hata nirudi asubuhi hata nirudi saa ngapi? Hiyo iko na shida gani? Si nimerudi kwangu.
Nataka kumaanisha mimi kama ni bibi yako sina maana yote kwa maisha yako.
Saa hizi mimi mwanamke ana maana kwangu.
Eh?
Saa hizi mimi kitu ni maana kwangu saa hizi ni kuangalia mpira AFCON. Saa hizi akili yangu yote imeenda kwa AFCON. Sasa mimi mambo ya wanawake, mambo ya nini, mimi saa hizi ni uhusu. Wewe kama unaona kweli kukaa hapa hivi umechoka, chukua vitu zako uende. Uniache mimi niendelee kuangalia game zangu. Hata nikuwe free.
Hii time yote saa hii unanidharau juu ya mpira. Maana mpira ni kitu ya maana kuniliko, si ndio?
Ah, si mambo na ati time kila kitu iko na season yake. Sasa hii ni season ya mpira. Kuna season ya mwanamke, sasa hii ni season ya mpira. So wacha mimi ni relax niangalie mpira wangu nikiwa fiti. Wewe kama unaona uwezi hapa, chomoka uende.
Ni sawa, sina shida na sitakulazimisha. Juu umeniambia mimi sina kitu ya maana kwako na hakuna kitu nafaa kufanyia sasa hivi mpira ndio kitu ya maana kwa maisha yako. Acha niondoke. Kuna siku nikikuwa maana utanitafuta, but kama nitakuwa nimemove on na maisha yangu usitafute please.
Ungekuwa unaongea sana maneno mingi. Wewe chenye ungekuwa umefanya ungekuwa ulishaenda kitambo, mimi niendelee kutulia tu. Sasa mimi nitashinda nitakaa kwa nyumba nikose kuangalia mpira na wanaume wenzangu ati ya mwanamke. Ai.
Ni sawa nimekusikia, but nimekwambia kuna siku utanitafuta na pia mimi nitakuwa nimemove on na maisha yangu na sitawahi kutaka tena.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Si umeniambia sasa ukaniambia na madharau venye sina kitu ya maana kwa maisha yako. Ni sawa.
Wewe ongea ukimaliza uende kwenye unaenda.
Na nimeenda.
Sawa, ungekuwa ushaenda kitambo. Sasa AFCON imeisha, bibi arudi. Sijui nitafanya nini ndio bibi yangu arudi. Vile nilikuwa nampenda. Sasa na stress zinanikula kwa nyumba peke yangu, sina mtu wa kuongea na yeye. Na ni AFCON tu ilifanya bibi yangu nimfukuze. Kumbe ningejua nikiachana na AFCON, nibaki tu na bibi yangu. Ee Mungu nisaidie. Saidie Mungu bibi yangu arudi. Nateseka. Nateseka, sijui nifanye nini. Napenda sana mke wangu. Sijui mbona niliacha akaenda hivyo. Eh, bibi yangu nilijua tu unanipenda ungerudi.
Yeah, please usinishike. Usinishike na hiyo takataka zako.
Wewe basi nilikuwa nimekumisa. Wewe ulikuwa unajua tu unanipenda utarudi. Yake nimekumisa sana. Umefanya vizuri kukuja, haki ya Mungu.
Oh, we, ati nakupenda. Hmm?
Unakumbuka time kulikuwa na mpira?
Babe, game iliisha. Sasa hivi wacha turudi hali yetu ya kawaida, eh?
Uliniambia hiyo ni season, eh? Na ukasema time ya wanawake kwako imeisha, juu mi kunioa kwangu ilikuwa season, na ukasema juu ni AFCON, AFCON kwako ni season, ulikuwa unaniacha hapo nifanyia madropa kwako, ukaniambia mi si kitu kwako, si ndio?
Lakini wewe unajua ilikuwa time ya AFCON na ungeelewa tu.
Na nikakukumbusha nikikwambia utanitafuta, but nikiwa nime move on utafanya nini? Usinitafute. Sasa nataka kuambia hivi, nimekuja kuchukua vitu zangu naishia na nime move on. Si mpira kwa season kwako. Sasa pia mimi kwenda ni season please. Na usinikuze na unyamaze hivi. Mimi si mwenda wazimu. Kila kitu nilishika kwa hii kichwa yangu hivi na nikaiweka yote. Sasa kwa taarifa yako, uniache nichukue vitu zangu kwa amani na sikupendi, na hii ni season yangu ya kuenda.
Babe, usingeelewa tu ujue ilikuwa Adidas na
Na usiniite babe, babe ilisha kitambo sana.
Who is a coward? Who is a coward? Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Are you playing? What type of playing is this?
Ai babe, kwani babe yani ulikuwa serious ulikuwa unaenda? Eh?
Oh, kwani ndoto ulikuwa unaota ama nini? Hukusikia nikikwambia ni kwenda naenda? Eh? Hukusikia?
Babe, ungechill tu at least tuongea kitu tumalize hii maneno, eh?
Unajua kama at least hiyo time pia ungechill tuongee kama watu wazima, ningeelewa sahi ningechill. But vitu zinanifanyia never.
Babe cheki, babe cheki. Ona wacha kuenda, chill tuongee.
Na nilikwambia usiniite babe please. Eh? Mind your business.
Wacha bag tu. Wacha kuenda.